Lokoma Sports.
Mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Senepa Mwalimi.
Senepa kutoka wapi?
Mi natokea nani Simiyu.
Simiyu. Simiyu wapi uko Bariadi?
Bariadi.
Ehe, kutoka huko mpaka huko. Kuja kuifuata, umekuja kushabikia timu gani hapa?
Mi nimekuja kuangalia wapinzani wanavyopishana. Mimi ni mshabiki wa Taifa Stars.
Kumbe una timu?
Mi sina timu lakini najua kabisa nataka nikawaangalia hawa wanavyocheza. Mi najua wasiwe na hasira, maana mchezo hautakiwi pressure na watu wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Ninachowaomba washabiki wangu, yatakayotokea ndo yanayopewa na Mungu.
Sasa tuambie, tuanzie katika Simba Sports Club. Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia wewe kama shabiki wa Taifa Stars?
Kwa mchezaji ambaye ananivutia sana, naweza nikasema
Nani?
nikasema Kibu. Kibu ananivutia sana upande wa Simba.
Na leo utatamani afanye chochote ambapo wewe ukiwa unamshuhudia?
Kwa leo mi nataka tu yeyote atakayecheza vizuri ndo wa kwangu, maana mimi sichagui mchezaji wala timu, maana mimi nachotaka tu mchezaji anifurahishe basi yaishe.
Na kwa upande wa Young Africans
Upande wa nani Africans, mi napenda Aziz Ki afanye vizuri sana, maana nampenda sana.
unampenda Aziz Ki? Kwa nini?
Kwa sababu ni mitafita ambaye anacheza vizuri, hana uchoyo na mtu.
Ni nani?
Aziz Ki
Anacheza nafasi gani?
anacheza nafasi ya 10, namba 10.
Na kiungo.
Kiungo.
Kwa Kiingereza ulomtaja hapo nisikie Kiingereza chako kidogo.
Midfielder.
Aha, tuendelee.
Ninachopenda tu kwangu akacheza vizuri, washabiki wasihuzunike, maana tukayopewa ndo yanayotupa Mungu. Asiyekubali si mshindani.
Kwa hiyo umetoka Simiyu mpaka umekuja hapa Dar es Salaam kuangalia dabi. Na wewe sio mshabiki wa timu yoyote. Nini kimekuvutia haswa?
Mimi napenda mchezo tangu utotoni, miaka 5 mimi nilikuwa napenda mchezo. Nimesafiri kutoka Simiyu kuja huku kuangalia dabi ya watani.
Sasa una nini cha kuambia ndugu zako ambao wako huko Bariadi, wapo Simiyu, wanakuangalia sasa hivi kupitia Lokoma TV, unawaambia nini mara baada ya kuona wewe umefika salama Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia dabi?
Ninachowashauri wenzangu wafanye bidii na wao waje waione nani Dar es Salaam ilivyo, uwanja ulivyo. Maana walio wengi wanasikia tu uwanja nini, lakini hawajafika. Nacho washauri tu wafanye bidii wafika kwenye uwanja.
Kuna tofauti gani kati ya ulipotoka na hapa jijini Dar es Salaam?
Utofauti uko mkubwa, maana nimetoka mbali sana. Watu ambao ninakaa nao, yani ukiwaambia waje kwa moja inabidi wafanye mpango wa kujipanga, maana huku ni mbali. Nacho washauri wanasimiyu wenzangu wafike huku Dar es Salaam na wao waione dabi.
Kwa hiyo umeacha shughuli zako umekuja kuiangalia dabi. Ni shughuli gani ambayo unafanya ukiwa Simiyu?
Mimi ni mkulima.
Unalima nini?
Nalima mahindi, nalima viazi, yani mazao yote ya chakula. Mimi ndo mkulima halisi kabisa.
Sasa si utakuwa umejichanga changa mpaka umefika Dar es Salaam?
Kwa kweli inatakiwa uwe na balance, na mimi balance niliyobarikiwa na Mungu ndio imenifanya nikafika huku.
Leo utatamani kuona magoli mengi au magoli machache?
Mimi sijali magoli mengi au machache, ninachohitaji tu ushindani uwe mzuri. Tusiwe na pressure washabiki wenzangu. Kinachotakiwa tushabikia tu timu ambayo naipenda, lakini kwa shabiki zote, kwa timu zote mimi naziombea tu zicheze vizuri, visivyo na buguza buguza.
Na unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Senepa Malimi kutoka mkoa wa Simiyu, Bariadi, kata ya Mhango.
Bariadi. Bariadi Simiyu mpaka Dar es Salaam. Umetisha sana, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lokoma Sports.